Pata kombe la mara 30. Tumechukua ubingwa mara tatu mfululizo na leo tunapata supu. Kwa hiyo GSM hana baya na Yanga si hatuna baya. Mimi naitwa Mama Modo au Mama Yanga.
Mama Yanga.
Mama Yanga.
Bana, nyinyi wanasema nyinyi mnatoka mbali kwa kisa supu.
Hapana, mimi natoka Mtongani. Mimi nakaa hapa Mtongani. Nimetembea tu na miguu, sio mbali. Yaani nikiwa kwangu haya majengo nayaona haya. Yeah. Yaani niko karibu kabisa.
Supu huwezi ukaiacha.
Yaani mbona ya mwaka jana nimekula, kwa nini ya mwaka huu nisile? Hii sadaka.
Wanasema kwani huwezi kupata supu ya kuku?
Naweza, lakini hii ni sadaka, yaani ni kama kutufurahisha sisi mashabiki wa Yanga na wananchi. Kwa nini tusile?
Watu wanaongea sana huko mtaani.
Wacha waongee na bado hawajaongea, waambie wataongea sana. Waambie Mama Modo anawaambia hamjaongea, mtaongea. Yeah, hii ndio Yanga. Yaani bado hawajasema mpaka waseme. Yaani bado hawajasema.
Na kwenye parede yupo.
Yaani kama kawaida mimi niko fiti na kimbia jogging Temeke jogging ndio chama langu.
Kila siku huko.
Kila Jumamosi na Jumapili nipo. Niko vizuri, mimi ndio Mama Modo.
Mafuta unakata?
Yaani ndio mimi Mama Modo yani. Originali. Ukimwona mwingine fake.
Na leo si mnapita pale Msimbazi pale?
Yaani pale tunakaa masaa matatu. Pale tunasimama masaa matatu ili jirani ajue kama watu wamechukua kombe lote moja kwa moja.
Mama Modo bwana wewe.
Maana safari letu moja kwa moja.
Mnaenda kuliweka pale Jangwani.
Yaani kwenye kabati tushaweka sehemu kabisa ishasafishwa safi. Yaani tunasubiri tu kwenda kuliweka tu. Maisha yanaendelea.
Supu kombe lipo.
Supu na kombe lipo. Yaani baada ya furaha inaongezeka furaha zaidi.
Mpaka chapati zipo.
Yaani bila shida, yani tuko vizuri.
Mpaka mikate ipo.
Yaani huyu ndio GSM. Alafu sisi Yanga hatuna ubambamba. Sisi tuko vizuri, tuna hela.
Kwa unawaambia nini sasa?
Yaani mimi nawaambia ambao wako majumbani wasiogope, waje. Hii ni sadaka. Supu ipo ya kutosha, watakula mpaka wataacha.
Kumbe supu ya kutosha.
Yaani unapata supu, unapata maji, unapata kila kitu.
Kwa hao watu wote wana uhakika wa kupata.
Yaani watakula na mpaka itabaki. Hawamalizi nyingi.
Hadi makolo waje.
Yaani hata makolo tunawakaribisha waje.
Hadi makolo waje.
Hata makolo waje. Ng'ombe 18, ng'ombe 18 utaweza kumaliza?
Makolo wanasema waje.
Ng'ombe 18 wataweza kumaliza?
Nasikia ving'ombe vidogo vidogo.
Hawezi, sio kweli. Ng'ombe mashababi tena yale ya nundu. Ng'ombe wa nundu wale mashababi. Yale yenyewe mbegu.
Kwa hivyo tundama.
Sio kweli. Ng'ombe kweli bwana.
Wanasema tuko tundama bwana.
Tena sio ng'ombe wa maziwa, ng'ombe wa nyama. Wametoka Shinyanga, wametoka Shinyanga. Wametoka Shinyanga.
Wametoka?
Shinyanga.
Sio tundama hizi. Wanasema ving'ombe vilikuwa vidogo vidogo sana.
Ndama hapana. Hapana, ng'ombe kweli kashiba kweli.
Nundu liko hapa.
Nundu liko hapa.
Kilo 75.
Yaani sio kilo 75, ng'ombe wa kilo 110. Hapo 18.